Mfano halisi wa uwezeshwaji vijana katika ajira ambao unasimamiwa vyema na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan unapatikana halmashauri ya Mbeya, kata ya Mbalizi.
Tulipata fursa ya kuomba mkopo katika halmashauri ambao mwaka jana tuliweza kukopeshwa milioni 60 na laki saba ambao tukatumia kununua bajaji, na hii ikawa ni fursa kwetu kwa sababu wengi tulikuwa tumeajiriwa na watu binafsi.
Ni kweli huu mkopo wa halmashauri toka walipokuwa wameanza kutusaidia, tumeingia kwenye biashara ya bajaji na mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri, tunakwenda na marejesho vizuri kabisa, na pia tumeweza kubadilisha sana maisha yetu kutokana na mikopo hii ya halmashauri.
Nilikuwa naendesha bajaji ya mtu binafsi yenye hesabu ya siku, yani malengo kwa siku, unaanza asubuhi unapeleka jioni, pesa taslimu shilingi 20,000. Nimefanikisha kusomesha mtoto shule ya English medium kwa ada isiyopungua milioni 1,550,000.
Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kutuwezesha kuweza kupata mikopo ya vijana, wanawake na walemavu.
Kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan, hapo ulipo, sisi vijana wa Mbeya kwa ujumla tunakushukuru sana kwa mipango yote ambayo umetufanyia na mikopo uliyotutolea, tunanufaika nayo sana mpaka dakika hii. Tunakushukuru sana mama hapo ulipo, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunaomba usife moyo, sisi tupo nyuma yako, kama kwa kauli mbiu yako kwamba kazi iendelee. Kweli sisi tunaendeleza kazi kama unavyoona vyombo vilivyojipanga vyote hivi, hii ni kazi yako mama.
Mama yuko kazini.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.